Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na kama unavyoona shughuli za kumwaga aliyekuwa mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa zinaendelea, na kama unavyojua viongozi mbalimbali wamehudhuria katika siku hii ya leo, na siku hii haitaishia siku hii ya leo basi, bali kesho Jumanne itaendelea, ambapo majira ya saa 8 shughuli hizi zitasitishwa na mwili utasafirishwa mpaka Masasi Mtwara, ambapo siku ya Jumatano ndo mazishi ya hayati Benjamin William Mkapa. Lakini tumepata fursa ya kuzungumza na wananchi mbalimbali kwa jinsi wanavyomfahamu hayati rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, na wao walikuwa na haya ya kusema. Pole pole pole.
Alikuwa mzuri tu kama rais, alikuwa anatusaidia, atuonyesha viwanda, tusaidia kwenye elimu, aliweka mikakati ya elimu ambayo inatekelezwa saa hizi tangu enzi zake mpaka sasa hivi tunamkumbuka.
Pengine ni kitu gani hasa ambacho Rais Benjamin William Mkapa amekuachia kama kumbukumbu wewe mwananchi?
Upendo na mshikamano na amani ndivyo vitu alivyokuwa anavipenda kuzungumzia: upendo, ushikamano, amani, that's something like that. Hivyo. Upendo Christopher. Upendo Spora Christopher.
Pole.
Asante.
Bernard yanakwambia alikusaidia sana wakati wa mafuriko maeneo ya Mkwajuni pale, alifika pale. Yani mimi sijui mimi niseme nini. Aliweza kuja kutufariji wakati ule, mimi ndio nikafikiria nikaona Benjamin William Mkapa lazima nije nimuage.
Ni kitu gani amekuachia kama kumbukumbu?
Hapana, na ameniachia walinipa kuna mlango fulani wa nani ulibebwa na maji akaweza kutufariji kama shilingi 300,000 kwa familia yangu. Ndio.
Leo tu shughuli zimeanza hapa, ambapo shughuli hizi hazitaishia hapa, zitaondoka moja kwa moja mpaka Mtwara. Je, baada ya kumaliza siku hii ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, je, utajumuika na wananchi wengine kule Mtwara?
Kabisa kabisa, nitajitahidi kila hali na njia, nitajitahidi.
Asante, pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis.
Pole na msiba.
Asante, pole na wewe pia.
Asante. Unamzungumziaje hayati Benjamin William Mkapa?
Anamzungumzia, namfahamu, alikuwa kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufanyia mambo mengi.
Ni kitu gani hasa ambacho kimekubakiza wewe kama kumbukumbu ya kumwenzi hayati Benjamin William Mkapa?
Mambo mengi sana ameniachia. Kuna mpindi alikuwa rais, kulikuwa mambo mengi ameyafanya, ada shule ilikuwa kipindi hicho cha nyuma, kodi, mfumuko wa bei ya vyakula, ilikuwa vitu vingi.
Jina langu Hamisi Kondo Ponza. Mkapa kazi aliyofanya ni ngumu na nzito, kwa sababu alilisi madaraka katika kipindi kigumu. Kwa mfano mimi mwenyewe nashuhudia wakati alipolisi madaraka kipindi kigumu, lakini aliendesha nchi, vitu vilikuwa kwanza bei nafuu. Kwa mfano kama kodi za nyumba, kodi ya nyumba ilikuwa chini kabisa, ni shilingi 7,000. Wakati hivi sasa imefikia mpaka shilingi 50,000. Ile ambayo ya low condition ya shilingi 7,000 mpaka sasa hivi imefikia 50. Kazi nzito sana alifanya Mkapa. Na sijui alifanya fanyaje mpaka alikawa hivi. Hapo vitu vikawa havipandi bei haraka haraka ovyo. Sasa labda mimi sio mtaalamu wa mambo ya economy ya uchumi, lakini sielewi aliendesha vipi mpaka hali ikawa hivi. Alafu vile vile wimbi la usalama. Nchi nyingi zilikuwa na vurugu vurugu, nchi za jirani. Mwenyewe unakumbuka hapa Kenya, Burundi wapi, Rwanda. Lakini hapa alidhibiti vurugu za aina ile, hazikupenya kuingia hapa na kuwachanganya watu hapa kuwa kama wao wanavyofanya vurugu huko. Kukawa hali inakwenda vizuri vizuri. Kwa kweli amefanya mambo magumu ambayo mtu hivi hivi kwa kweli elimu tu hivi hivi bila kutumia ujuzi, huyo amepewa kipaji na Mungu. Kwa kweli kazi nzuri sana amefanya, usalama, kudhibiti bei ya vitu, mpaka mwendelezo huu unaendelezwa na hao wengine wanaokuja. Yeye mwenyewe ndiye ameanzisha. Yeye mwenyewe angekuwa legelege kwa mambo haya, hata hao wasingeyakuta.
Subscribe Mwananchi Digital.